Gladys Mwambanga kwa taarifa hiyo. Huku haya yakijiri, watetezi wa haki za kibinadamu wamepigwa na walaghai wa simu mjini Mombasa. Watetezi hao walikuwa katika shughuli ya kumsaidia mwanamke mmoja aliyetapeliwa shilingi 50,000. Evans Momanyi, mmoja wa watetezi hao, sasa anarai serikali kuingilia kati swala hili. Stanley Nyaringita anatueleza zaidi.
Kilichoanza kama tendo la kuwasaidia wakazi wa mji wa Mombasa kiligeuka kuwa msiba wa watetezi wa haki za kibinadamu kutoka muungano wa vijana CYCA. Evans Momanyi na kundi lake walivamiwa walipokuwa wameenda kuingilia kati kesi ya mwanamke aliyetapeliwa shilingi 50,000. Katibu mkuu wa muungano huo aliyelalamikia maumivu ya mwili kutokana na kichapo alichopata aliwalaumu maaskari kwa kutozuia utapeli huu.
Kwa leo tumekuja pale kwa kilio cha wananchi na tumekuwa na ndugu zangu na dadangu ambaye ameibiwa pesa karibu 55,000 na watu wenye wanauza simu bandia, counterfeit. Wale wanauza simu bandia na wanauza simu na wako protected.
Kulingana na wakazi wa mji wa Mombasa, matapeli hao hujifanya wauzaji wa kampuni ya mawasiliano ya simu na kuuza simu za mkono kwa bei ya chini zaidi. Momanyi ameirai serikali kuingilia kati suala hilo la utapeli eneo la Mombasa.
Sio kesi moja, ni kesi nyingi. Nimepata complaint nyingi ya watu wengi ambao wameibiwa masimu wamekuja kuripoti hapa. Naomba serikali kuu ichukue hatua ya kuondoa watu katika mji wetu, maana wameibia wananchi na wanaendelea kuibia wananchi na hakuna lolote linafanyika. Nimepigwa mbele ya maaskari wa manispaa na polisi wanaangalia.
Kundi hili la matapeli linaongozwa na mtu anayejulikana kama Njoro, kulingana na Momanyi. Stanley Nyaringita, Runinga ya KU, Nairobi.
Na sasa tuingie katika ulingo wa siasa.